Wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametoa maelekezo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri hapa nchini kuwekeza katika sekta ya habari, hasa kwa ajili ya kufungua vituo vya redio katika halmashauri zao ili kuongeza fursa za ajira na kuwa vyanzo vya mapato vya kujiendesha.
Waziri Nape ametoa kauli hiyo mjini Namanyere wilayani Nkasi mkoani Rukwa akiwa safarini kuelekea mkoani Katavi baada ya kutembelea kituo cha redio kilichoanzishwa na halmashauri ya wilaya ya Nkasi, na kwamba wilaya ya Nkasi imethubutu kupanua wigo wa ajira kwa vijana na kuwa na chanzo cha uhakika cha mapato. Mwandishi wetu Hosea Cheo ana taarifa kamili.
Ziara ya Nape Nnauye, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, imemfikisha katika mji wa kihistoria wa Namanyere wilayani Nkasi mkoani Rukwa. Domisian Chose, afisa elimu, vifaa na takwimu wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi.
Namanyere kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni kichaa, alikuwa anaishi kwenye kando ya mto Nairobi. Huyo kichaa alikuwa akina mama wakienda kule wanamkuta, alikuwa anaishi pale, wanakimbia. Kwa hiyo wanasema kwamba tumemkuta Namanyere, twasana na Manyele huku, tumemkuta mtu mwenye nywele alikuwa hachani. Kwa hiyo huyo ndio founder, ndio mwanzo wa mji huu wa Namanyere.
Pamoja na kusikiliza na kuchukua maoni ya wadau mbalimbali wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waziri Nape Nnauye amefurahishwa na halmashauri ya wilaya ya Nkasi kuthubutu kuwekeza kwenye uanzishwaji wa kituo cha redio.
Hii ni katika halmashauri chache za wajanja nchini, na mimi nitumie fursa hii kuziomba halmashauri zingine zitumie fursa hii kutenga pesa kwa ajili ya kuanzisha redio, ikiwezekana hata televisheni. Fursa hii ikitumika vizuri, kinaweza kuwa chanzo kikubwa cha mapato, kwa sababu leo redio hii ikisikika vizuri, watu wakaleta matangazo, kuna uwezekano wa kufanya redio hii ikawa moja ya vyanzo vikubwa vya mapato vya halmashauri yetu.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Nkasi Idi Kimata amemwambia waziri mwenye dhamana na habari, utamaduni, sanaa na michezo nchini kuwa wilaya ya Nkasi ina vivutio vingi vya utalii na maeneo ya utamaduni ambayo yakiendelezwa yaweza ikawa ni vyanzo vya mapato ya taifa.
Kwanza tuna msitu ambao uko katika kata ya Kati, ambao msitu huu kwa miaka toka zamani enzi hizo ulikuwa unatumiwa na wananchi wa wilaya hii kwa ajili ya kwenda kufanya matambiko na shughuli mbalimbali za kiutamaduni.
Kutoka hapa Nkasi mkoani Rukwa, mimi Hosea Cheo wa TBC.